D Voice, kuna kipindi nyuma nyuma kuna watu walikuwa wanajadili mitandao kama D Voice ni miongoni mwa biashara ambazo hazijafanikiwa WCB. Hilo ulikuwa unaipokeaje wewe?
Kaka mimi si hiyo ni kwamba watu wanazungumza vitu vya hovyo, lakini sasa haimaanishi kwamba unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kila mtu ana mtazamo wake. Kuna mtu ana mtazamo wake. Ndio hilo nilisema D Voice sio biashara ambayo haijafanikiwa. D Voice ni biashara ambayo sasa imradi uone imefanikiwa, natakiwa ukubaliane na uhalisia. Mtu anataka kulingana ulivyotolewa wewe na alivyotolewa Zuchu na alivyotolewa Rayvanny, hamwezi kuwa sawa kwa sababu ya vipindi tofauti. Mimi nimetolewa kipindi ambacho watu wengi wameseparate, watu wengi wana magenge yao, alafu kila mtu yuko serious na mziki. By the way, by far mimi ni msanii young ambaye na sasa hivi nasimama kunyanyua upanga. Unajua kunyanyua upanga ni katikati ya wazee na bisha. Na mimi ndo msanii. As we speaking right now, Elmando, nina gari tatu ndani. Na gari moja imepaki milioni 70, na gari moja imepaki milioni 30, na hali imepaki si milioni 37. Total is my car. Kuna wasanii wa Bongo5 hapo long time kwenye game hawana. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka mwaka huu kamilika kwa tamkamilishia mama yangu nyumba.
Eh bwana, hongera mzee.
Na napata hiki kidogo kidogo changu na naona nimetoa juzi msaada kwa Angel. Ina maana siwezi kutoa hela kama mimi sina hela.
Yeah, kabisa.
Sasa kila mtu anataka kwamba sasa bado uonekana umefanikiwa uanze kupigia watu PA. Yaani na gari na nyumba, kufanikiwa nini? Napata riziki, nafanya show, namba zangu zinaongezeka, ina maana nahudhuria, naishi maisha yangu mengine. Hii ni mafanikio katika mziki. Sasa by the way, kinachofuatia ni kuona tu movement za kimziki.